It is wrong na ni makosa. Shilingi milioni 20 currently nchi ya Kenya status ambayo tumefikia, in fact kama sio huyo mzee ilikuwa unaenda nyumbani. Tuko katika kipindi kigumu zaidi ambayo Wakenya hatujawahi kupata kufikia wala hatujawahi kutamani kufikia wakati kama huu. Bunge la Changamwe. Huyu ni profesa kutoka katika bunge la Changamwe, na mada ambayo tunaendelea kupata kuchangia mahala hapa ni swala la mamilioni ya pesa ambayo mara kwa mara the sitting president amekuwa akipata kumwaga katika makanisa. Kusema kweli, bila ya kutia ndani siasa ama kuchanganya maneno, jambo libaya ni libaya, kitu mbaya ni mbaya. Hii kitu tulianza kupata kuikemea awali kabla ya William Samoei Ruto kuwa sitting president. Tulikuwa tunaendelea kupata kuikemea, na ni makosa iwapo today baadhi yetu ambao tumekuwa na misimamo mikali kupitia sera zetu chama cha ODM, kama tunaweza kupata kushabikia hichi kitendo ambayo today the sitting president tunaendelea kupata kukifanya. It is wrong na ni makosa. Shilingi milioni 20 currently nchi ya Kenya status ambayo tumefikia, in fact kama sio huyo mzee ilikuwa unaenda nyumbani. Tuko katika kipindi kigumu zaidi ambayo Wakenya hatujawahi kupata kufikia wala hatujawahi kutamani kufikia wakati kama huu. Shilingi milioni 20 inaweza kufinance vijana 1,000 katika kila mkoa. Kama utatoa milioni 20 katika wiki moja katika kanisa moja, hiyo inamaanisha katika majuma 4 ambayo ni mwezi moja utakuwa unatoa kiwango cha milioni 80. Mheshimiwa Minister wa Leba Dr. Mutua anang'ang'ana right now jinsi ya kukusanya vijana na kuwapeleka katika mataifa ya ughaibuni. Documents peke yake ya kufadhili kijana moja kuelekea kule hapa nchini Kenya inagharimu kiwango cha kama shilingi 17,000 18,000. This means ya kwamba vijana 1,000, kama unaweza akasema kwamba safari ni coastal region, wiki hii ndani ya wiki nne utakuwa umedili na counties kama 4, vijana 4,000. Hiyo ni namba kubwa. Instead ya kuchukua pesa kama hiyo na kupatia individual pastor, the same pastor ambaye leo umempatia, kesho atakuja kukulani katika kanisa, because they're the same same people ambao last year ulikuwa ukipatia mamilioni, the same same people ndio ambao leo wanaendelea na kupata kukulani. So jaribu kubadilisha mwenendo, jaribu kubadilisha tabia. Hiyo sio njia unayoelekeza nayo ino taifa katika njia ya sawa. Wakati umecreate nafasi moja ya kazi kwa ajili ya kijana moja kwa gharama ya shilingi 20,000, huyo kijana umemtengezea future, na pesa zinapoingia katika ino nchi ina generate kwa zaidi ya watu 1,000. Hiyo sio njia ya sawa, wakosea. Hiyo ndio msimamo wa bunge la Changamwe, si maoni yangu peke yangu, but that's fact. Number 2,